Oye! Nikisema harambee mnasema hey. Sawa sawa. Harambee! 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 Na nchi yetu harambee! Na mashamba yetu harambee! Na vijana wetu harambee! Na wamama wetu harambee! Asante sana. Leo ni mwaka 53. Haya. Leo ni miaka 53 tangu Kenya ipate uhuru wa ndani. Vijana. Haya, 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 haya. Sawa. Sawa, sawa. Harambee! Harambee! Vijana pole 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 hapo. Pole pole. Pole pole. Pole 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 pole. Haya vijana. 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 Vijana hoe. Vijana hoe. Vijana hoe. Leo ni miaka 53 tangu Kenya ipate uhuru wa ndani. Internal self government. Hiyo ilikuwa ni siku muhimu sana katika taifa letu. Kitu gani inafanyika hapa? Nini? Nini? Eh? Nini? Eh? Nini? Unataka nini? Haya. Haya, sawa sawa. Haya vijana. Nasikia mnataka niimbe. Mnataka niimbe au nini? Okay. Sawa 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 sawa. Weke hiyo.
Kanyo wuod osiepna. Eh? Mano wenda bolo Uganda chuny piny. Mano chuny Luo. Chika. Ni awano nyango wuojo suba nyakwaro lako. Bena jak na thuma jawaya. We awer na bolo tinga. Poko nanwang'o mipimogo. Raila poko nanwang'o mipimogo. Eh? Ni awana malo wuodo ginga nigi chuma makeno bathe.
Chumbe.
Agwambo wuo nyalego pidho rwethe dhumo kisungu. Mudavadi dhumo kisungu. Ayako dhumo kisungu. William Ruto dhumo kisungu kendo lang'o.
Tudoge.
Anyang' Nyong'o dhumo kisungu bonage. Tinga. Eh. Ita constituency.
Wapi makofi ya baba?
Mana Milano Singa. Eh. Yawana malo wuodo ginga nigi chuma makendo bathe.
Chumbe.
Agwambo wuo nyalego pidho rwethe dhumo kisungu.
Aha.
Mudavadi dhumo kisungu.
Chuma.
Ayako dhumo kisungu.
Aha.
Chuma.
Kalo dhumo kisungu.
Chuma.
Nyaga dhumo kisungu.
Ichumbe.
Agwambo dhumo kisungu pidho
Wang'a gik miwuoro.
Haya.
Yawa kimako wuod Oginga Raila titimo nono.
Haya, haya. Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Leo ni siku muhimu kwa taifa letu. Miaka 53 iliyopita ndio Kenya ilipata uhuru wa ndani kutoka kwa mbeberu. Wakati hiyo ndio mbeberu alipewa notisi ya kwamba wakati yako imefika. Wakamwambia siku ya mwizi ni ngapi? Wakamwambia mbeberu, sasa mbeberu toka kwenda nje. Mbeberu alikuwa ananyanyasa Waafrika hapa, alikuwa anakalia juu ya Afrika, alikuwa anaita Waafrika ni bloody African. Mahali zingine ukienda unaambiwa Africans and dogs are not allowed here. Ndiyo sababu Waafrika waliamuka wakashikana pamoja, kabila wote wa Kenya walikuja pamoja, wakasema wazungu must go, wazungu must, wazungu must. Wakati hiyo Jomo Kenyatta, Achieng' Oneko, Paul Ngei, Kungu Karumba, Bildad Kaggia, Fred Kubai walikuwa wamewekwa kikorokoroni. Ilikuwa ukitaja jina ya Kenyatta unawekwa ndani. Ngwe, ngwe. Ndio Jaramogi Oginga Odinga alienda kwa bunge pale ambaye ilikuwa imejaa makaburu wazungu, akasema in the hearts of hearts of the African people, Jomo Kenyatta and all those who were detained with him were and are still the true leaders of our people. And their continued detention injures and hurts the conscience and the feeling of our people. Wengine walipinga Jaramogi. Masinde Muliro peke yake ndiye aliunga Jaramogi mkono. Jaramogi alifukuzwa kwa bunge, lakini alitoka akaenda nje, akamwambia Kiano ati tuende na wewe Murang'a Foto, tuulize wananchi kama nilisema ukweli, sikusema ukweli. Wananchi walitoka wakaanza kuunga Jaramogi mkono. Ndio Jaramogi kaanza ile inaitwa Uhuru na Kenyatta, ati hakuna Uhuru bila Kenyatta, Uhuru na Kenyatta, sio? Jaramogi alienda pembe zote za Kenya akisema Uhuru na Kenyatta, akaimba Kenyatta alitaka Kenya, Kenyatta alitaka Kenya, Kenyatta alitaka Kenya, akafungwa. Asante, asante baba, asante, asante baba, asante, asante baba kwa kufungwa. Sasa Jaramogi na wenzake walisimama imara kupigania haki ya wananchi mpaka Kenyatta akatoka kwa jela. Kenyatta alirudi akawekwa kama kiongozi wa KANU, akawa president ya KANU na Jaramogi makamu yake, mpaka uhuru ilikuja mwaka huu wa 63. Wakati huo Wakenya wote waliungana pamoja, kulikuwa hakuna ati huyu ni Mkamba, huyu ni Mhindi, huyu ni Mkale, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, huyu Mjikenda. Wakenya wote walikuwa kitu kimoja. Hii ugonjwa ya ukabila ilikuwa bado haijakuja katika taifa letu.
Watu waliungana wakati huo. Ndio sababu ukifika leo namna hii tunakumbuka kule tumetoka. Ile ziara ambayo tumetembea kutoka 63 mpaka 2016. Yale mawimbi ambayo imepiga taifa la Kenya, yale milima na mabonde ambayo tumepitia mpaka tumefika hapa. Wakati kama huu tunakumbuka wanajeshi wetu ambao wamelinda taifa letu mpaka wa leo. Wakati kama huu tunakumbuka wale wa sportsmen wetu, wale wanariadha, wale wachezaji mpira, wale wamereka, wale wakimbiaji wote ambao wameleta sifa kwa taifa letu. Professors, wale walimu, wale wafanyikazi ambaye wamepeleka Kenya mpaka pale Kenya iko. Sasa sisi tumeambia wenzetu, tuliambia wenzetu leo tulialikwa vile Getao alisema, tulialikwa tuende Uhuru. Nataka niseme hapa Uhuru. Lakini tulimwambia Uhuru ya kwamba ametualika kama imechelewa. Sasa tukamwambia tayari tulikuwa tumeandaa karamu hapa Uhuru Park. Ndiyo sababu tukasema waendelee Nakuru na tutaendelea hapa. Tena tukamwambia tutangoja mpaka wamalize ya Nakuru ndio tuanze yetu. Tuliwaambia vile vile hakuna matusi leo. Hakuna matusi leo. Tumewaambia sisi tunataka Wakenya wawe pamoja, wawe kama kitu kimoja. Manake Kenya ni mzito na kubwa kushinda sisi zote. Tunataka muungano ya Kenya kama kitu kimoja. Miaka 53 Kenya iko kwa shida. Kenya iko kwa shida. Wakati ile walisema, najua wacheni na hawa, wacheni na hao, mradi hawatusi tear gas hapa. Jana nilimwambia Bwana Nkaissery, hata ukileta tear gas tani milioni 1 huwezi kuzuia watu wetu. Vijana we, vijana we, sisi tumesema hatutaki fujo, hatutaki utani wala dhihaka, tunataka kweli. Ndio sababu tumesema hii shirika ambayo inaitwa IEBC, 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 IEBC. Tuliambia Bwana Isaac Hassan aende nyumbani mapema. Tuliambia ukiona jirani yako ananyolewa na wewe anza kutia maji, la hivyo sasa tutakunyoa bila maji. Ndio sababu tulimwambia Bwana Uhuru na Ruto yake, sisi tunataka mazungumzo ya amani, sio? Tunataka mazungumzo ya amani, tukubaliane. Wanasema tio Raila ndiye aliteua Hassan na ile tume yake Raila na Kibaki.
Ndio tuliteua wale, lakini hata kama wewe umezaa mtoto na huyo mtoto awe mwizi, sio lazima useme ati mtoto asiende jela, sivyo? Wakati tulikuwa nateua Bwana Isaac Hassan, hatukujua mambo ya Chicken Gate, hatukujua yeye alikula kuku kupitia kwa Bwana Oyombra, sivyo? Yale maovu yote ambayo sasa imefukuliwa kule kwa IEBC hatukujua wakati ile. Ndio sababu nimesema ndio tuliwateua, lakini wamefanya makosa. Sasa wakati yao kuenda nyumbani ni sasa, sivyo? Sivyo? Kwa hivyo tumesema hakuna uchaguzi tena kama wale wako pale. Sasa vile Weta amesema, kesho asubuhi tutateua wale ambayo watuwakilisha sisi kwa mazungumzo na IEBC. Wao wanasema ndio mazungumzo mpata ifanywe kwa bunge. Wanasema tufuate katiba. Sisi tunafuata katiba. Tunafuata nini? Hata ile ambayo ilikuwa inaitwa IPPG, watu waliketi chini kwanza, walikubaliana, ndio wakateua wabunge wa kwenda kuwawakilisha. Ile ya Kofi Annan ya Serena hapa, tulikuwa na wabunge 5 kwa upande yetu ya ODM na 5 kutoka kwa PNU. Si walikuwa wabunge, lakini walikutana nje ya bunge, waliteuliwa na vyama, wakakutana nje ya bunge, wakakubaliana, tukapata mkataba, mimi na Kibaki tukaweka sahihi, ikaenda bungeni, sivyo? Ndio sababu tumesema tutateua kesho na watakuwa ni wabunge 5, na wao vilevile wateue ngapi? Alafu Ijumaa waanze mazungumzo, sivyo? Sivyo? Mazungumzo yakianza hakuna pale. Lakini kama hakuna mazungumzo, Jumatatu, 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 Jumatatu kule. Tunataka amani, na tumwambie polisi hakuna sheria ambayo inazuia sisi kufanya maandamano. Maandamano imehalalishwa kikatiba, sawa sawa? Sawa sawa. Kwa hivyo mko tayari vijana? Mko tayari? Au mnaogopa tear gas? Nipigwe teke sitarudi nyuma. O nipigwe teke. Nipigwe teke. O nipigwe teke. Nipigwe pingo. O nipigwe pingo. Niwekwe jela. O niwekwe jela. Nipigwe tear gas. O nipigwe tear gas. Nipigwe maji. Nipigwe maji. Hata wao waseme, hata wao waseme, hata wao waseme, sisi tutarudi nyuma. Asanteni sana.